Baada ya kusikia mawili matatu kutoka kwa mwanasheria wa Yanga Simon Patrick katika video tuliyokekea hapo mwanzo, lakini pia kusikia kutoka kwa Fatuma Karume pamoja na Jasmine Lazak, hawa wanasheria ambao wanamsimamia Feisal Salum. Sasa TFF yatoa majibu rasmi ya malalamiko au kesi iliyokuwa ikiendeshwa hapo katika kamati ya hadhi za wachezaji, na sisi tunakwenda kuletea taarifa hiyo moja kwa moja tukinukuu taarifa. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika kikao chake Mei 4, 2023, pamoja na mambo mengine ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliyewasilisha malalamiko akitoka kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga Afrika kupitia barua yake ya tarehe Machi 6, 2023. Awali kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi ambapo pande zote Yanga Afrika pamoja na Feisal Salum ziliwasilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichokiwasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo ya msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjwaji wa mkataba ya mchezaji na inaendelezwa, mchezaji na lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Kwa hiyo uamuzi huo ndio kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu zinazotawala uvunjwaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kujulishwa. Na hiyo ndio mwisho wa barua ya TFF.